Tukufu Islam, mambo yanakwenda vizuri. Namshukuru sana Ustadhi Joko kwa kutuendeshea mpaka hapa. Ustadhi Khamis Uthman Pesambili pamoja na kazi zake nyingi alizokuwa akizifanya, lakini alikuwa bado mwenyewe alijiweka katika level ya wanafunzi, akisoma kwa watu mbalimbali anaoona kwamba anaweza akapata faida kutoka kwao. Miongoni mwa wazazi wake na walezi wake ni Sheikh Walid Al-Hadi Omar Kawambwa, mwalimu wangu ambaye kaka yangu yuko hapa amekuja. Kwa hiyo kabla ya mwenyekiti Sheikh Mataka kumaliza kabisa, watu wa Alimaua wangependa kumuona Sheikh Walid Al-Hadi anasema kitu juu ya kijana wake, mwanawe, mtoto wake huyu Khamisi Pesambili. Karibu Sheikh Walidi, na wewe utabaruku, alafu utampa Sheikh Mataka inshallah amalizie. Karibu. Na Sheikh Pesambili ndo mtu wake wa kumwiga, wanahitaji role model wake. Akiishi kama anavyoishi Sheikh Walidi, akivaa, akiongea, yeye amemchagua huyu mwenyewe ndio uswa wake. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, mtume wake yeye ameona huyu akimuiga basi ndo amempata Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Pesambili. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail kullu nafsin dha'iqatul maut. Wassalatu wassalamu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail kun fi dunya ka'annaka gharibun aw 'abil sabil. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hakika nami nimesimamishwa katika msiba huu, ni wite mzito mkubwa. Kawaida ya msiba siku zote haupendezi. Bwana mmoja anasema inni ara kulla jadidin ladhidha ghaira anni ara almauta ghaira ladhidhin, kwamba mie kila kipya nakiona kitamu, lakini bahati mbaya utamu wa umauti kwangu ni mchungu. Kwa hiyo tumestushwa na tumebabaika, tunahuzunika, na hii sio sisi tu, hata maswahaba walihuzunika sana alivyokufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sayyiduna Abu Bakar radhiallahu anhu yeye alisema wazi kabisa, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kamuinamia baada ya kuhakikisha kesha kufa, kafunua uso wake akamwambia, kunta sawadan linadhiri falyauma ghaba nadhiru faman shaa falyamut fa alayka kuntu uhadhiru. Wewe Mtume ulikuwa ndio huweusi wa jicho langu, yani wewe ndio ulikuwa ndio jicho langu, lakini leo mboni yangu imeondoka. Man shaa falyamut, anayetaka na afe. Fa alaika kuntu uhadhiru, mimi nilikuwa naogopa kifo chako wewe tu, lakini maadamu ushakufa mwingine yote aliyobaki na afe tu. Hasan bin Thabit naye alisema maneno mazito katika kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kasema tallahi ma sami'tu bihalikin. Maneno mazito sana, mimi nasema Kiswahili. Kasema wallahi, na hapa yoyote akifa potelea mbali, ila mimi nitakuwa nalia akifa mtu nakumbuka kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanawe Bi Fatima, yasemekana kwa watu wanaofuatilia historia na habari, baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuonekanapo akicheka hata siku moja mpaka alipokufa. Hii ndio hali ya msiba unavyokuja. Na mimi kwa ndugu yangu Pesambili, rafiki yangu, kipenzi changu, wenzake hawa huko kushoto, hawa wote hawa ndio timu yake hii. Ilikuwa kila asubuhi tunakuwa naye, jioni tunakuwa naye, tukibadilishana huo ujuzi wa Babu Majaa.
Furudhul wudhui 6, sijui nini 6, hatujui chochote, lakini tulikuwa tuna maskani yetu wenyewe tunaongea ongea. Irabu ya mwisho failu na mafungulu, jaru wa majururu hatujui, lakini kila siku tunaye. Juzi ya subhanallah, mimi nilihisi kama kero, kumbe naniaga tangu asubuhi hiyo siku ya kifo chake, tangu maana sikumuona, ananiandikia message tu mpaka folder ikajaa, message zingine hazisomeki. Mwisho akanambia, akanitajia watu wawili huku, namuona Abdul Jabbari na Abdul Razaki. Wako wapi wale vijana? Mmoja huyu Jabbari akanambia, sikiliza Walidi, mimi nilikuwa nita hivyo hivyo tu, wale sana hao wawili hao wanatusaidia, kwa sababu nilichofanya mimi kule nikamwambia mimi nakwenda mbio, sometime ugali unanisumbua na hangaika hangaika kupiga mizinga mjini, lakini hao wenzio wawili washike. Akawashika, ananiambia washike sana. Yeye sasa ananiambia mimi mpaka folder imejaa kwenye simu yangu. Usiku nikaanza kuzipunguza ili ziingie nyingine. Ya kwanza kuingia inaingia Sheikh Musa yule pale. Eh bwana, Pesambili kafa. Yule pale kijana yule. Inna lillahi. Basi mimi cha kusema sina. Sema tu sikitiko langu, tumekosa mkono wa kulia kwa vijana wa kweli. Vijana wengi sasa tulivyo, hatufanyi kazi ya Mungu ila tulipwe. Kama hakuna pesa, hakuna mtoto anaokaa chini akasomesha alichosomeshwa. Kama hakuna mvuto fulani, hamna mtu akajipeleka akafanya mwenyewe kazi ya dini, kufundisha watu kuswali, kufunga, kuoa, kuacha na vingine. Hamisi Pesambili huyu mimi nataka nimuite pesa 8. Amefanya kazi hiyo kwa kujitoa usiku na mchana. Wengi hapa wanajua kijiji hiki mfano wake hakuna. Pesambili huyu hakuna. Alifanya kazi mwenyewe, alijitoa. Mwenyezi Mungu amemchukua kama alivyomchukua Imam Nawawi. Mara nyingi watu wa kweli umri wao haufiki miaka 60. Watu, wewe soma habari ya Imam Shafi utakuta hivyo hivyo, Imam Nawawi utakuta hivyo hivyo, sijui Ibn Hajari sijui nani hivyo hivyo. Ukifika 40, 45, kama kweli unakaa madrasa unafundisha watu, unatumia member vizuri, Mwenyezi Mungu anakuchukua usije ukaharibu hapa duniani. Mwenyezi Mungu amemchukua, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Lakini kikubwa, kufa ni kule kule tu, ndugu zanguni na mashehe mlokaa huku, kufa ni Wamakonde wanasema kupela nkupela, kufa ni kufa tu. Lakini kuna tofauti, kafa nani nani, hilo ndo la msingi hilo. Tizama Mtume Muhammad anatofautisha kwamba kufa kweli ni kule kule, lakini kuna tofauti ya nani. Anasema la mautu alimin la mautu qabilatin ahwanu inda Allahi min mauti alimin. Wafe watu wote. Tena Mtume ametaliki kabila, life kabila zima, wa Makonde wote waondoke na sisi Wazaramu. Kwa Mwenyezi Mungu anasema hiyo sawa sana kuzima tatu. Lakini yeye mwenyewe akitaka kumchukua mwanachuoni anakuwa na ni muue si muue huyu. Ndio maana yake. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema wazi kabisa, hawaoni watu anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha. Sema watu hawafikiri, hawazingatii kwamba sisi tunaijia ardhi tunaipunguza katika ncha zake. Wanachuoni wanasema hapa kupunguzwa ardhi sio vile wanavyosema wanasayansi kupunguzwa ardhi na kuliwa na maji kama inavyoonekana. Ukienda kule, ile feri ya zamani sio feri ya sasa. Qurani sio ya sasa tuliozaliwa sisi, sio. Bahari imekuja sana nchi kavu. Watu wa sayansi wanasema vile, lakini wanachuoni wa Qur'an wanasema naqsul ardhi hapa maana yake kufa mwanachuoni. Kwa lugha nyingine, wewe ukihamia mtaa, kitu cha kwanza usiulize soko liko karibu, kituo cha polisi kiko karibu vipi, Kituo cha basi, maana tuna kawaida hiyo, niko karibu kabisa na kituo cha basi, nipo karibu kabisa na polisi. Hapana, uliza hapo mnaponipa nyumba wewe dalali, kuna mwanachuoni karibu nikae naye? Kinyume na hivyo, hama, tafuta mtaa ambao yupo mwanachuoni anafanya kazi ya alifu be, anafanya kazi ya kuwafundisha watu kuswali, anafanya kazi ya kuwasuluhisha watu. Ikiwa hayuko mwanachuoni, katafute ukae karibu naye. Ndio. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, na sisi tuliobaki atupe subira, lakini atupe badali njema, ili tupate wakina Hamisi wengine kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Wa ma alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wal afwa minkum.